Wapi timu Maryprisca Mahundi?
Na keki mahususi kabisa ikiwa imetengenezwa na timu nzima ya Mastara Cup kwa ajili ya kumpongeza naibu waziri wa maji Maryprisca Mahundi. Naam, hivi ndivyo ambavyo mambo yanakwenda. Naona kuna keki maridadi kabisa hapa ikiwa na picha ya naibu waziri wa maji Maryprisca Mahundi. Naomba ni fursa MC na mimi nisome kilichoandikwa kwenye keki alafu wanaosikia wasikie. Keki hii imeandikwa, keki hii ya kumpongeza Maryprisca Mahundi, Ilemi dhidi ya Majiko, tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2021. Mgeni rasmi ndiye yule mtoto anayezaliwa leo, Engineer Maryprisca Mahundi, naibu waziri mwenye dhamana ya maji nchini Tanzania. Makofi kwake tafadhali. Naam, mgeni wetu rasmi ambaye pia ni mtoto anayezaliwa leo tarehe 4 ya mwezi wa 7, Engineer Maryprisca Mahundi, wakati huu basi anawasha mishumaa kuashiria kwamba leo ndo siku yake ya kuzaliwa, lakini pia leo ndo anazindua michuano hii ya Mastara Cup mwaka 2021. Hiki ndicho ambacho kinatokea katika uzinduzi huu. Mambo yenda vizuri kabisa. Naam, nashukuru kwa zoezi hili kwa sababu Wile Mastara na mheshimiwa ni wakati huu wa nani, tafadhali mgeni rasmi kata keki.
Tule, kata keki tule, kata keki, kata keki, kata keki tule. How old are you now? How old are you now?
Na miaka 18 tu.
How old are you? La la la. How
Amina.
Happy birthday.
Asante sana. Nashukuru.
Naam, kama nilivyosema, zoezi hili litafanyika kwa mtu mmoja tu, mgeni rasmi kumlisha Mastara na Mastara kumlisha mgeni rasmi, alafu tutakwenda kwenye hatua nyingine ya kuzindua michuano hii. Naam, mgeni rasmi anamlisha keki Mastara kuashiria uzinduzi wa michuano hii ya Mastara Cup mwaka 2021. Wile Mastara, wakati wako sasa kumpongeza mgeni rasmi kwa kumlisha keki hii, tafadhali. Naam, maridadi kabisa. Maridadi kabisa. Nikumbushe tu kwamba kila kitu kina utaratibu wake. Naam, wakati mzuri basi, tafadhali tusogezeni mic kwa ajili ya mheshimiwa aweze kuzungumza juu ya ile risala, lakini pia alionayo yeye juu ya michuano ya Mastara Cup mwaka 2021. Tafadhali mgeni rasmi.
Michezo oye!
Oye.
Michezo oye! Mastara Cup oye! Mastara Cup oye! Mbeya oye! Awali ya yote ninawasalimu kupitia jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutufikisha siku ya leo. Kwa upande wangu siku yangu maalumu kwa sababu ndio siku ya kumbukizi yangu ya siku ya kuzaliwa. Lakini tumshukuru Mungu kwa ratiba namna ambavyo tuliipanga, Mastara pamoja na wenzake wote wa kamati nzima ya maandalizi, na tumeweza kufanikisha michezo hii. Risala imesheheni Risala imeandikwa kisomi, risala inaonyesha upendo mkubwa, na hii yote inajidhihirisha kwa sababu tunafahamu michezo ni afya, michezo ni ajira, lakini michezo inatusogeza pamoja na kutusababisha tuwe na upendo mkubwa baina ya jamii yetu. Kwa hiyo napenda kukupongeza kakaangu ile Mastara kwa kuandaa kusanyiko hili muhimu sana. Unaweza ukaliona ni la kawaida, lakini kama we mwenyewe ulivyosoma kwenye risala yako, kuna watu umeweza kuwapa maisha kwa sababu wameweza kuchukuliwa na vilabu vikubwa wakaenda kuajiriwa na sasa wanachezea huko kwenye ligi kubwa. Tunaamini familia zao sasa hivi zinaendeshwa kupitia mpira,
Ndugu mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwa mashindano haya tumefanikiwa kuibua wachezaji kutoka timu za chini kabisa na kuweza kusajiliwa na timu kubwa za ligi kuu na ligi daraja la kwanza ambao hawapungui 318. Kwa idadi yao, baadhi yao ni kama vile Deus Kaseke ambaye yuko Yanga, David Kameta Simba, Beno Kakolanya Simba, Hassan Mwasapili Ihefu, Ibrahim Isa Shanghai China, Ken Ali Mwambungu KMC, David Mwantika Azam FC, Ibrahim Ndunguli Biashara, Jim Shoji Mwaisondela Polisi, Meshaki Abraham Gwambina, Ibrahim Mwambokile Zambia na Ipiana Kanjiwa Zanzibar.
na hii wewe ndio uliwaibua. Hivyo ninakupongeza sana kwa sababu jambo unalolifanya ni kubwa na muhimu kwenye maisha ya watu. Lakini vile vile katika mafanikio hayo yote nimesikia changamoto kadhaa. Changamoto ambayo nimeisikia, kilio kikubwa ni kile kile, kupata wadhamini. Kwa sababu uliweza kuendesha kwa miaka kadhaa ukasimama, na leo hii tunaendeleza pale ulipoishia. Ninaamini umeweza kujifunza vitu vingi, kwa nini ulisimama na sasa umewezaje kuinuka. Na kwa sababu umekumbuka kwamba serikali pia tunashughulika na shughuli hizi zote, na unafahamu sasa hivi Tanzania ni ya wakina mama, kwa sababu unajua rais wa nchi ni mwanamama hodari. Kwa hiyo ukakumbuka una dada yako pia ni naibu waziri, pamoja na kwamba sishughuliki na michezo moja kwa moja, lakini ili niweze kupata vijana imara watakaohangaika kule kwenye vyanzo vya maji, wa michezo pia tunawahitaji. Swala la udhamini, mimi nasema ni masuala ya mawasiliano. Ni vema wewe kama mwanzishi wa hii Mastara Cup pamoja na uongozi mkubwa wa mkoa uko hapa wa michezo mkoa wa Mbeya, na sisi viongozi wenu tuwe tunawasiliana mara kwa mara, tusisubiri tu mpaka tukio kubwa kama hili. Hivyo nipende kusema nimepokea hiyo changamoto na nikualike uendelee kuwasiliana na mimi, na mimi nitawasiliana na viongozi wenzangu ili tuweze kuona uwezekano wa kumpata mdhamini mkubwa. Wadhamini wadogo wadogo rahisi kuwapata, hata mimi naweza nikawa mdhamini.